Asante sana Suhaila Pongwa kwa undani wa taarifa hiyo. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amewatoa shaka mashabiki wa timu hiyo kwa kujipanga vyema kuelekea michuano ya Mapinduzi Cup kwa msimu huu, lakini vile vile kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Mohamed Sukuzi ana undani wa taarifa hii.
Games, and I think now in the second part of the season will be more difficult because there are teams who fighting for not be relegated, teams who want to go a little bit more up. It's difficult, especially when you go away. And we are younger, we play very well, and you can see the team who are a little bit down, they are so motivated to play against us. It's logical, all over the world. The player want to show, it's a lot of fun. Yesterday, let me this mention special for the Wananchi there, they made full house. It was unbelievable. It's like we play at home, and say thank you very much for their support. Was really great and helped us as well. But I expect it will be more tough the second part of the league.
Akizungumza na waandishi wa habari, Gamondi amesema kuwa licha ya kuwa na kikosi kipana kwenye timu yake bado kuna ugumu wa kupata matokeo kutokana na wapinzani wanaokutana nao kukamia mechi.
And I try to give opportunity each player, but it's not only to the rotation, it's to change some players, but it's winning, about winning, eh? Because I repeat, if you remember when I did rotation before you talking in Ihefu, people criticize me too. Oh, why rotation? Why rotation? Now I know the rotation, why no rotation? But the fans, I don't follow the fans. I need to follow the criteria, the logical, and did you see yesterday Kiwana, Sure Boy, the player who is difficult because they no play regularity. It's difficult to get the rhythm and everything, but they do very well because we train very well. And we train in the 27, 29 player we have, we train in the same way. And this is the possibility you can put one player and play good. But I'm more than happy with the performance with the players.
Naye msemaji wa Simba Ahmed Ally amesema kuwa uongozi wa Simba bado na matumaini ya kufanya vizuri katika michuano ya ndani na kimataifa kwa kufanya maboresho katika maeneo ambayo yanaonekana kuwa na matatizo ya kuwakosesha kupata matokeo mazuri, ikiwemo kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza.
Timu kubwa na timu yenye malengo ya kupigania ubingwa ama malengo ya kufanya vizuri kwa msimu lazima iwe na consistency, lazima iwe na mwendelezo chanya wa kiwango chake. Haiwezekani mechi hii unacheza juu, mechi ijayo unacheza chini. Maana yake na matokeo yanakuwa hivyo hivyo, unapata mazuri, unapata mabaya. Sasa hiyo sio sifa ya timu kubwa. Kwa hiyo naamini Mwalimu Benchikha ameona na tuna miezi miwili hapa ya kufanyia marekebisho makubwa. Marekebisho yako ya aina mbili ambayo Mwalimu Benchikha atakwenda kuyafanya. Rekebisho la kwanza ni kuongeza watu wenye uchu na njaa na ubora wa kuja kutusaidia Simba Sports, na badiliko la pili ambalo, boresho la pili ambalo mwalimu anatakiwa kwenda kulifanya ni kuongeza viwango vya wachezaji ili tuwe na consistency katika michezo yetu. Lakini tatizo kubwa sana ambalo linatusumbua kama Simba ni kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Asante sana Mohamed Sukuzi kwa undani wa taarifa hiyo juu ya Yanga na Simba, juu ya mipango yao. Na taarifa hiyo ndiyo ambayo itafanya tufunge safari sasa kuelekea kule katika anga za kimataifa ambapo bilionea wa nchini England Sir Jim Cliff